Charles Keter na wa Kawi John Munyes hii leo wamejiuzulu rasmi ili kuwania viti vya ugavana. Keter anamezea mate kiti cha ugavana cha kaunti ya Kericho na Munyes kaunti ya Turkana katika uchaguzi mkuu ujao wa Agosti 9 mwaka huu. Haya yanajiri baada ya mahakama ya rufaa kuamuru wafanyikazi wa serikali au wale wa umma wanaowania viti mbalimbali kujiuzulu kabla ya tarehe 9 mwezi huu. Celine Nyangeri na mengi zaidi.
Akizungumza na wanahabari jijini Nairobi, aliyekuwa waziri wa ugatuzi Charles Keter amesema kuwa ataacha wadhifa wake na kuwania kiti cha ugavana kaunti ya Kericho. Hii ni baada ya Keter kuhudumu kama katibu wa baraza la mawaziri tangu mwaka wa 2015.
I am resigning from my office in government to focus my energy on contesting for the seat of governor of the county, the great county of Kericho in August 9, 2022 elections. I have the vision and commitment and will pursue a development agenda that will grow the economy of the great county of Kericho in improving the livelihood of my community and transform Kericho to become a model of success. My leadership skills at the cabinet level, my long political experience and vast knowledge of my people and home places me in the best position to lead the transformation of the Kericho County into a center of devolved success. I wish to sincerely thank His Excellency the President for according me an opportunity to serve in his cabinet since 2015.
Saa chache baada ya kujiuzulu, Keter alijiunga na chama cha naibu rais William Ruto cha United Democratic Alliance UDA, pamoja na waziri wa leba Patrick Ntutu, katibu mkuu katika wizara ya wanyamapori Fred Segor na waziri wa utalii Joseph Boinnet. Mbali na Keter, waziri wa Kawi John Munyes pia amejiuzulu ili kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Turkana. Munyes alitaja baadhi ya sababu zake kutaka kuwania kiti hicho.
I must say I've enjoyed my time in this ministry. Now the people of Turkana are waiting for me because my next assignment, God willing, is going to run for the seat in Turkana, the seat of governor in Turkana. You know, Turkana, with all the problems it's facing, lack of water, insecurity, illiteracy rate, which is so high, the underdevelopment in Turkana, with over 12 billion shillings, with the support from the donors, with another 4 billion, amounting to about 16 billion shillings being received in Turkana. That is a matter that has actually fired me completely.
Baadhi ya wafanyakazi wa serikali wanaowania viti mbalimbali ikiwemo waziri wa mataifa wa Afrika Mashariki Adan Mohamed wanatarajia kujiuzulu kufikia kesho kutokana na amri iliyotolewa na koti ya rufaa kuwa wafanyikazi hao wanastahili kufuata sheria za tume ya uchaguzi ya IEBC na kujiuzulu miezi 6 kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka huu. Celine Nyangere, LookUp TV, Nairobi.
Mahakama ya juu hapa nchini imeamuru aliyekuwa gavana wa Nairobi.